Bana, tuko ndani ya Kahama, mambo ni mengi sana, lakini tumehakikisha kwamba Rick Media na Bingo Online TZ tunafika mpaka Kahama kuhakikisha kwamba nakupa updates zote. Rais panasomeka vizuri, Wasafi tumewasha na Tigo ndio kitu ambacho kimetufanya tuwe hapa, lakini shout out sana kwao ndio mfano kuhakikisha kwamba King B nafika hapa, lakini pia shout out sana kwao the Mimi naitwa King B, niko na Rick Media ndani ya Kahama kuhakikisha kwamba nakupa updates, lakini pia angalia vibe la watu. Tupo sheri bana, lakini watu wako wengi kwa sababu wanataka kupewa leo, wanapewa mafuta hapa ndani ya Kahama na ni bure kabisa. Nitafute mmoja, wawili, watatu ambao nitapiga nao story, wataniambia nini ambacho kimewafanya leo wawepo hapa, vibe lao, mapokeo ya tumewasha tour, kitu gani cha tofauti leo na tour ambazo zishawahi kufanyika, kwa sababu Kahama sio mara ya kwanza kufanyika, ishafanyika one mic tour kibao. Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kisu hapa.
Umefika saa ngapi hapa sheri?
Hapa niko kama na nusu saa hapa nimefika hapa.
Imekuwaje kwanza umekuja hapa sheri?
Hapa nimekuta vibe kama lote yani. Yaani hapa upendo kama wote yani.
Nini kinaendelea hapa?
Yaani hapa bodaboda wote tumeambia tunaweka mafuta full tanki hapa.
Serious?
Moja kwa moja.
Kwa hiyo unasubiri full tank.
Yaani na full tanki mpaka mafuta niliyokuwa nayo yote nimeyatoa, nataka niweke full tanki.
Sasa sikia, timu ya WCB iko hapa na wasanii wengine nje ya Wasafi. Msanii gani wako pendwa na leo namsubiri kwa hamu?
Nampenda D Mnyama. Diamond Platnumz. Namkubali vibaya sana. Yaani niko tayari siwezi kufanya kazi. Yaani hata kama ningesema tukampokea hata Shinyanga tungeenda kumfuata na bodaboda.
Kitu gani unakipenda kwa Diamond?
Nyimbo zake zote hata alivyo anavyocheza kila kitu mimi namkubali.
Niimbie nyimbo yake moja unaikubali kinoma.
Zote mimi naweza nikakuimbia zote sema muda tu.
Nipe moja.
Yaani zote mimi nyimbo zake nazikubali.
Muda sishakupa kama hivi.
Hata Jeje mimi naikubali.
Ipige kidogo twende.
Hata hii sijui yaani nyimbo zote.
Twende jeje.
Weka Jeje.
Je, je.
Je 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 je. Yaani nyimbo zote mimi nazikubali.
Bana anamkubali sana Diamond lakini sio kesi. Na Mnyamwezi jo mara moja nipige. Mambo mengi bana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chuse Boy.
Nani?
Chuse Boy.
Uko hapa toka saa ngapi?
Niko hapa muda mrefu sana.
Na wewe ni dereva boda boda?
Ndio.
Bana, mniambie leo kitu gani kimekufanya uwepo hapa kwanza?
Kitu kilichofanya kwanza niwepo hapa ni kwa sababu ya Diamond Platnumz.
Unamkubali kinoma.
Sana brother.
Nini? Ehe.
Brother namkubali kinyama brother. Nipende picha. Kubali kinyama brother Diamond Platnumz.
Unakubali nini kwa Diamond?
Damu yangu ya.
Kwenye kiwango cha juu sana.
Vipi akiondoka WCB?
Hapana, mimi sikubali.
Rayvanny akiondoka WCB?
Da, hapana.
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 Kwa nini?
Kwa sababu nini? Yule ni mtu ambaye anajiweka kwenye kiwango ambacho wasanii wengine hawapo. Sawa? Ni mtu ambaye yani sijui nimfananishe na nini. Kiukweli akiondoka WCB mimi naona ni sawa tu, kwa sababu na yenyewe ni changamoto, lakini asifanye hivyo kwa uharaka, maana WCB bado inamkubali.
Tuma salamu kwa wasanii ambao wameondoka WCB mpaka sasa hivi.
Kwanza kabisa nasema tu kwamba kwa Harmonize, kama Harmonize ni mtu ambaye namkubali pia. Alafu kingine nampa salamu kwanza, ni mtu ambaye mpaka sasa hivi toka ameondoka WCB anajituma, anaonesha ni wapi ambapo alikuwa anafanya na ni kipi ambacho anakifanya mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho kinaonekana toka mwanzo alichokuwa anakifanya WCB na sasa anachokifanya ni kitu kikubwa zaidi.
It's beyond, baby.
It's beyond, baby.